Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza. Unapoota ndoto, unaona ni daraja refu na mbao zake ni kama zimeoza na unapita kwa shida au unavuka kwa shida, ina maana gani? Kumbuka, daraja ni ishara ya msaada kwenye maisha yako, ishara ya kitu kinachoweza kukusaidia kuvuka au kushinda au kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kurahisisha usizuiliwe kwenye jambo. Kama vile daraja linapokuwepo kwenye mto au linapokuwepo sehemu yenye shimo, ili magari yapite, watu wapite kirahisi, daraja pia lina maana hiyo kiroho, kwamba ni watu au vitu au nguvu ya Mungu au uwepo wa Mungu unaokusaidia. Sasa ukiona daraja zuri unapita kwa uzuri, jua kwenye maisha kuna watu watakusaidia, kuna vitu, kuna nguvu ya Mungu itakusaidia, kuna malaika wa Bwana watakusaidia, utavuka tatizo, kwamba kuna tatizo mbele yako lakini utalivuka. Sasa ukiona kuna daraja na miti imekakaa vibaya, mara imeoza, mara unapita kwa kuyumbayumba, jua jaribu lililoko mbele yako bado utalishinda, lakini kwa mbinde. Yaani utapata misukosuko mingi. Misaada ile ulioitegemea kuna mingine itaondoka, lakini pia wale uliowategemea unakuta wengine watajiondoa. Kwa utapata misukosuko, utakosa amani, utakosa furaha, utapata mashambulizi yatataka kama kukuangusha, lakini utaweza kuvuka kama uliona umevuka mpaka mwisho na kushinda. Kwa hiyo Mungu akupe nguvu ya kupita jaribu na kulishinda. Unapoona hivyo, zidi kumpenda Mungu zaidi, kumpenda Yesu Kristo, kumpenda Roho Mtakatifu na Baba. Zidi kuomba rehema, zidi kusamehe, zidi kuombea mapenzi ya Mungu yatimie, lakini pia zidi kuharibu, kuteketeza mawazo, maneno, ishara, nguvu, matamko kwenye vilinge vya wachawi na watu wa giza, yote wanayoyatamka kinyume na wewe au mambo wanayoyafanya kiroho. Soma kitabu cha Isaya 8:10 na kitabu cha Isaya 54:7, 17 na Luka 10:19 la Yeremia 1:10. Simamia hayo, tamka, kila giza litaanguka na maneno yatatanguliwa yanayonena juu yako ili usivuke, na Yesu Kristo atakushika mkono na utalishinda jaribu au hayo matatizo ambayo yako mbele yako. Sasa tatizo linaweza kuwa lolote, la kiuchumi, la kiafya. Sasa chunguza maisha yako, vita yako iko kwenye nini, alafu jua Mungu anazungumza nini juu yako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.